Mataifa ambayo yanaunga mkono tuhuma za Afrika Kusini dhidi ya Israel na mataifa ambayo yanapinga kabisa kile ambacho Afrika Kusini inadai ya kwamba Israel, aidha jeshi la Israel, kile ambacho kinaendeshwa na jeshi la Israel ukanda wa Gaza ni mauaji ya kimbari. Taifa la kwanza ambalo linapinga vikali tuhuma hizo za Afrika Kusini dhidi ya Israel ni mshirika wa kihistoria wa Israel ambaye ni Marekani. Kupitia waziri wake wa mambo ya nje amefahamisha kwamba tuhuma hizo za Afrika Kusini dhidi ya Israel zinadhoofisha jitihada za amani na kurejesha usalama katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati na hususan katika ukanda wa Gaza. Vilevile inatajwa kwamba tuhuma hizo za Afrika Kusini dhidi ya Israel inatajwa kwamba ni tuhuma ambazo hazina mashiko, bali kile ambacho kiliendeshwa na jeshi la Israel, aidha serikali ya Israel moja kwa moja, ni kwa ajili ya kujihami dhidi ya matendo ya kigaidi ambayo yaliendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Ujerumani nayo kwa upande wake imefahamisha kwamba kupitia wizara yake ya mambo ya nje imefahamisha kwamba inaunga mkono Israel kwa kile ambacho kiliendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Kwa hiyo kile ambacho kinaendeshwa na wanajeshi wa Israel dhidi ya wanamgambo wa Hamas ni kitendo ambacho kila taifa pindi ambapo linakabiliwa na matendo ya kigaidi linatakiwa kufanya. Na waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema ya kwamba kile ambacho kinaendelea katika eneo la ukanda wa Gaza, mapambano kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa kundi la Hamas, ni wajibu wa Israel kukomesha matendo ya kigaidi kuweza kutokea kwa mara nyingine katika ardhi yake. Taifa jingine barani Ulaya ambalo linapinga vikali tuhuma za Afrika Kusini dhidi ya Israel ni Hungary. Kupitia wizara yake ya mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje wa Hungary amefahamisha ya kwamba kuituhumu Israel mauaji ya kimbari kwa kujihami dhidi ya kundi la kigaidi ambalo liliendesha mauaji katika ardhi ya Israel ni kitendo ambacho kimetajwa kuwa ni nonsense, ikiwa na maana ni kitendo ambacho kinatakiwa kupuuziwa, na kile ambacho kinaendeshwa na jeshi la Israel katika eneo la ukanda wa Gaza dhidi ya wanamgambo wa Hamas ni kitendo halali kabisa na ni kitendo ambacho kila taifa wakati ambapo litakumbwa na matendo ya kigaidi, taifa lolote linalazimika kufanya kama kile ambacho Israel inaendelea kufanya katika eneo la ukanda wa Gaza, ni katika kupambana na matendo ya kigaidi yaliyoendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Waziri huyu wa mambo ya nje wa Hungary aliendelea kufahamisha kwamba kuituhumu Israel kuwa inaendesha mauaji ya kimbari ukanda wa Gaza wakati ambapo inapambana na kundi la kigaidi ni kitendo ambacho hakitoeleweka na Hungary itaendelea kuunga mkono Israel kila wakati. Hayo ndiyo mataifa ambayo hadi sasa ndiyo ambayo yameweza kuonyesha msimamo wake moja kwa moja kufuatia tuhuma za Afrika Kusini dhidi ya Israel, na mataifa ambayo yanaunga mkono Afrika Kusini tuhuma zake dhidi ya Israel kuwa Israel inaendesha mauaji ya kimbari katika maeneo ya Wapalestina na hususan katika eneo la ukanda wa Gaza baada ya mashambulizi yaliyoendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas katika vijiji tofauti vinavyopakana na ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Taifa la kwanza ambalo linaunga mkono tuhuma za Afrika Kusini dhidi ya Israel ni Uturuki, Jordan, Venezuela, Brazil, Colombia, na rais wa Brazil alikuwa ni rais wa kwanza Amerika Kusini kuweza kuunga mkono tuhuma za Afrika Kusini dhidi ya Israel, akifuatiwa na rais wa Colombia ambaye alifahamisha wazi ya kwamba kile ambacho kinaendeshwa na jeshi la Israel katika eneo la ukanda wa Gaza kwa madai ya kwamba Israel inapambana na matendo ya kigaidi yaliyoendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas, ni wazi kwamba Israel ina nia ya kuendesha mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina. Na wizara ya mambo ya nje ya mamlaka ya Palestina ilifahamisha kwamba namba moja ambaye anaunga mkono kile ambacho kinaendeshwa na jeshi la Israel katika maeneo ya Wapalestina ni jumuiya ya kimataifa ambayo inafumbia macho, aidha ambayo imefumbia macho kwa muda mrefu ukiukwaji wa haki za binadamu na makubaliano ya kimataifa, na kutuhumu pia mataifa ambayo yanaendelea kuuzia aidha kuipa silaha Israel, silaha ambazo zinapelekea mauaji ambayo yanashuhudiwa leo hii katika maeneo ya Wapalestina. Hivyo basi, waziri wa mambo ya nje wa mamlaka wa Palestina anatuhumu bila kutaja mataifa ambayo yanashirikiana na Israel katika kuchochea mzozo wa Mashariki ya Kati, mzozo ambao unafahamika kuwa ni mzozo wa kihistoria, kuliko kutoa mchango kunako mazungumzo ambayo yatapelekea kupatia suluhu mzozo wa Mashariki ya Kati.
Vilevile inatajwa kwamba wanamgambo wa kundi la Hamas kuchukua maamuzi ya kuvamia vijiji vya Israel, vijiji ambavyo vinapakana na ukanda wa Gaza, ndio ilikuwa sababu ambayo imepelekea mauaji makubwa ambayo yanashuhudiwa katika eneo la ukanda wa Gaza, ambapo hadi leo hii kunatajwa ni watu zaidi ya 21,000 ndio ambao wamekwisha fariki katika vita hivyo. Kitendo cha wanamgambo wa kundi la Hamas kuvamia vijiji vya Israel vinavyopakana na eneo la ukanda wa Gaza na kupelekea watu zaidi ya 1500 wa Israel kuuawa ndio kitendo ambacho kimepelekea pia Wapalestina zaidi ya 21,000 kuweza kuuawa katika mashambulizi ya jeshi la Israel, mashambulizi ambayo yanafahamisha kwamba ni kuwalenga wanamgambo wa kundi la Hamas ambao wanadaiwa kujimix na raia wa ukanda wa Gaza, kwa kuwa kundi hilo wanamgambo wake hawana uniform, hivyo basi inakuwa ni vigumu kwa jeshi la Israel kuweza kupambana na wanamgambo hao kama inavyostahili, aidha kama inavyotakiwa na sheria za kimataifa. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu mzozo huu wa Mashariki ya Kati wa kihistoria ambao umeifanya dunia kuweza kusimama na kila kukicha kwenye vyombo vya habari, suala zima ambalo linazungumziwa ni mzozo ambao unaendelea kati ya Israel na Palestina na wanamgambo wa kundi la Hamas? Tuachie komenti yako.